Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 11, somo linasema upendo, ushahidi wa wanafunzi. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Yohana 13 mstari wa 35. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima, jina lako litukuzwe. Wakati huu tunapokwenda kuisikia sauti yako kupitia maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Katika mkutano huu wa mwisho wa wanafunzi wake, matamanio makubwa ambayo Kristo aliyaelezea kwao yalikuwa kwamba wapendane wao kwa wao kama alivyowapenda. Alisema tena na tena kwamba ninawaamuru. Alisema kwa kurudiarudia, mpendane ninyi kwa ninyi. Amri ya kwanza kabisa ya Yesu aliyotoa alipokuwa na wanafunzi wake peke yao katika chumba cha juu ilikuwa amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amri hii ilikuwa mpya kwa wanafunzi, maana walikuwa hawapendani kama Kristo alivyowapenda. Aliona kuwa mawazo na misukumo mipya lazima viwatawale na kwamba lazima watumie kanuni mpya. Kwa njia ya maisha yake na kifo chake, wangepata maana mpya ya upendo. Amri ya kupendana ilipata maana mpya kupitia katika nuru ya kujitoa kwake kafara. Kazi yote ya neema ni huduma endelevu ya upendo, kujikana nafsi, jitihada za kujitoa kafara. Kila saa ya maisha ya ushindi wa Kristo ulimwenguni, upendo wa Mungu ulikuwa ukitiririka kutoka kwake katika mifereji isiyozuilika. Wale wote waliojazwa na Roho wake watapenda kama yeye alivyotupenda. Kanuni zile zile zilizomuongoza Kristo zitawaongoza wao katika kuhusiana na wengine. Upendo huu ni ushahidi wa wanafunzi wao. Yesu alisema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Watu wanaposhikana pamoja bila kulazimishwa au matakwa binafsi, bali kwa upendo, huonesha kutenda kazi kwa mvuto ulio juu kuliko mvuto wa kibinadamu. Palipo na huu umoja ni uthibitisho kuwa sura ya Mungu inarejeshwa ndani ya mwanadamu na kwamba kanuni mpya ya uzima inakuwa imepandikizwa. Inaonyesha kuwa kuna nguvu katika asili na uungu ya kustahimili mawakala wenye nguvu za uovu na kwamba neema ya Mungu hushinda ubinafsi uliorithiwa katika moyo wa asili. Upendo wa jinsi hii ukionekana kanisani utaamsha ghadhabu ya Shetani. Kristo hakuwaonesha wanafunzi kuwa njia yao itakuwa rahisi. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Injili itahubiriwa kwa mapambano makali katikati ya upinzani, hatari, hasara na mateso. Lakini wale wanaofanya kazi hii wanazifuata tu nyayo za Bwana wao. Utasoma katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili, ukurasa wa 291 hadi 293. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema Upendo, ushahidi wa wanafunzi. Na tuombe. Asante Baba mwema kwa kutuonesha jinsi upendo ulivyo ushahidi wa wanafunzi wetu kwako. Wakati huu sasa tunapoianza siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba uongozi wako ukawe pamoja nasi katika shughuli zetu zote. Ni kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.